Upendeleo.
Ilikuwa hafla ya kukumbuka mwaka mmoja tangu patokee mwafaka wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Raila alijumuika na kujimwayamwaya na viongozi wa kike kusherehekea hali ya utulivu wa siasa. Raila alitakiwa kueleza Wakenya iwapo mwafaka kati yake na Uhuru unalenga maslahi yao kibinafsi.
Generally, at the two of us are not in this because there's anything we want to gain from it. Uhuru was wanted to leave a legacy. And I told him, the way things are going, there will be no legacy you're going to leave. You leave a more divided country than the one you found.
Uswahiba kati ya Uhuru na Raila umeleta mgawanyiko ndani ya chama cha Jubilee, huku wafuasi wa naibu rais William Ruto wakidai Raila ameteka nyara serikali kwa minajili ya kumtenga Ruto na kumpokonya urithi.
Raila has never been in Jubilee. He's out of Jubilee. He's a member of ODM. So he doesn't attend meetings in Jubilee so that he can bring divisions in Jubilee. He's not attending cabinet meetings so that he can bring divisions in cabinet. Sasa mimi nacheza Super League. Hii ligi nyumbani nimeachia nyinyi.
Viongozi hapo waliunga juhudi za sasa za kukabiliana na ufisadi na wafisadi.
At the Council of Governors, we have also agreed that we are going to support the president on fight against corruption. We don't want to hear these statements that corruption has also been devolved to counties.
For me, the low-lying fruit for which President Kenyatta will be remembered by generations and generations to come is stopping public stealing, stealing of public resources, and saying enough is enough. And we must all give him that support.
Baadhi ya wanachama wa jopo kazi linalopokea maoni ya Wakenya kuhusu marekebisho ya katiba na masuala mengine walihudhuria hafla hii. Jopo kazi hilo lilibuniwa baada ya mwafaka wa kisiasa kati ya Raila na Uhuru.
I advocated for a non-contested referendum. Let us agree all the issues so that the document, if any, that we give to the Kenyan people will be one that one will really say yes.
If you agree that you are going to deal with A, B, C, D, and you are identified, then we can have something to bequeath the future generation.
Viongozi wa kike walitoa kauli yao kuhusu mwafaka wa kisiasa.
Honorable Gideon Moi. He has asked me to come and convey his greetings to you all and also to say that he supports and he's committed to the handshake.
On behalf of the chairman of KANU, we are supporting this initiative 100%.
Tunataka kutoa shukurani zetu za dhati kwako wewe na Mheshimiwa Rais kuamua kuwa nchi hii ni ya umuhimu kushinda malengo yenu mengine yote.
I am one of the greatest ambassador of Embrace. And I invite you in Kiambu, pahali mimi nasimamia, ukuje kule tukule mbembe na wewe.